Tumaini hili leo linatoka katika fiwi linaingia katika parachichi. Ziko fursa nyingi ambazo ziko katika parachichi. Cha kwanza, parachichi ni tunda, haleluya, na ni tunda lenye mbegu, haleluya. Ni vizuri tufahamu maana ya mbegu. Mbegu inayo uwezo wa kuota, maana imebeba ni starter kit ya ule mmea, ina majani, ina mishina, ina mizizi. Kwa hiyo ni vizuri tufahamu kwamba yale tunayojifunza ni ndani ya yale Mungu aliyotupatia. Kwa hiyo parachichi limepata umaarufu duniani kote. Ni tunda zuri, limesheheni vitu vingi. Ni tunda ambalo liko na virutubishi vingi, lakini ni tunda ambalo pia liko na fursa nyingi. Tumezoea kuliona tu hili parachichi kama parachichi, na wengi wetu tutaishia katika kutengeneza juice. Lakini kuna kitu zaidi ya juice. Parachichi lina mafuta. 70% ya hili tunda ni mafuta. Yana mafuta mazuri mno yanayofaa kutumika katika salad, lakini pia yana mafuta mazuri yanayofaa kutumika hata katika masaji. Si vyema yakipikwa. Na iko na rangi, unaweza ukaitumia rangi hii kama katika chai, kama vile tunavyotumia rangi zingine zozote za chai. Hii inaweza ikatumika vizuri sana kama rangi ya chai. Leo tutaona namna ya kuitengeneza. Lakini pia hii mbegu ya parachichi inaweza ikatumika ikawekwa kwenye vyakula mbalimbali. Ukaweka kwenye chakula chako pale mezani, unaweza ukaiongeza kwenye juice, unaweza ukaiweka kwenye soup. Hii unaweza ukafanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu parachichi lina vitamini za kutosha. Lina vitamini A, lina B1, B2, B3, B5, B6, kuna folate, B9, kuna vitamin K inayotusaidia tusivuje damu tukipata vidonda, kuna vitamin C, kuna vitamin ya uzazi, vitamin E ambayo pia inatusaidia katika moyo na katika mirija yote ya moyo. Kuna madini ya kutosha, potassium ambayo ni madini adimu yanapatikana huku katika parachichi. Kuna magnesium, kuna manganese, kuna copper, kuna iron, kuna zinc, kuna phosphorus. Haya yote nitapata siku nyingine ya kuzungumzia kitu kimoja kimoja, kwamba ukiambiwa kitu fulani kina vitamin A kinasaidia kitu gani. Lakini kwa lugha nyingine ni kwamba hiki kitu kimesheheni virutubishi, kina protein vile vile, na kina mafuta mazuri. Mafuta yake ni mafuta salama, ni mafuta mazuri katika mwili mzima na katika moyo na katika ubongo. Ina wanga, ina nyuzinyuzi na haina cholesterol. Hii potassium, ili uweze kunielewa kidogo, naomba nikuonjeshe. Watu wengi wanakula vyakula ambavyo havina madini ya potassium, kwa hiyo wanakuwa na matatizo. Potassium ni nguzo ya umeme nzuri, ni nguzo ya umeme nzuri. Yaani katika nguzo ambazo umeme unatakiwa kupita kuweka uwiano sawa wa maji ndani ya cell, potassium ni lazima iwepo. Na kuna ziko nyingine, lakini pia hii potassium inasaidia moyo wako uwe na afya njema. Haya mafuta mazuri, ukiambiwa habari ya parachichi, ni kwamba 70% kutokana na udongo na lishe iliyoko kwenye ardhi, 70% mpaka 77% hiyo inakuwa ni mafuta. Kwa hiyo hili tunda linaheshimika, mafuta yake yanaonekana kwa macho. Ningetamani mtu fulani ambaye yeye ni mjasiriamali aweze kusindika tuwe na mafuta ya parachichi. Mafuta ya parachichi ulimwenguni yapo, lakini ningetamani mtu ambaye anaweza kusindika mafuta ya parachichi hapa nchini wawe wengi, maana pia tuko na parachichi nyingi. Lakini pia yana mafuta maarufu ambayo yako pia kwenye olive. Kinachosababisha olive, mzaituni uwe na mafuta mazuri ni kwa sababu ya aina ya mafuta ya oleic. Inapunguza inflammation, mioto inayotuletea magonjwa sugu katika mwili. Kwa hiyo kumbe unapotumia hiyo, hata yale inflammation tunazozipata, tuumwe na miguu na magoti na magonjwa ya moyo na saratani, hiyo mafuta ya oleic inaondoa. Kwa hiyo ni mafuta salama kwenye moyo. Ina nyuzi nyuzi. Hiki kitu cha nyuzi nyuzi hakipo kwenye vyakula vilivyokobolewa. Na nyuzi nyuzi ni muhimu. Nyuzi nyuzi ni salama, ni muhimu. Inaweka uwiano wa sukari katika mwili wako na uwiano wa mafuta, inaondoa lehemu, inakusaidia kumeng'enya chakula chako vizuri, inakusaidia kupata choo, ni kitu kizuri. Lakini pia ni lishe kwa bakteria. Kuna bakteria wanaokuwa kwenye utumbo ambao ni bakteria walinzi. Inakuwa ni kitu kizuri sana. Hizi nyuzi nyuzi zinapunguza lehemu katika mwili. Lakini hayo mafuta ni kama vile kupeleka gari yako service. Unamwaga mafuta mabaya na unaweka mafuta mapya. Sasa katika mwili hatuwezi kufanya hivyo. Katika mwili unapeleka kwanza mafuta mazuri na yale mabaya yanaondoka. Haleluya. Kwa hiyo unapotaka kuondoa lehemu na mafuta mabaya ni lazima upeleke mafuta mazuri. Kwa hiyo kwenye ubongo, kwa sababu ubongo ni maji na mafuta, ukitaka ubongo wako uwe na mafuta safi, unapeleka kwanza mafuta mazuri na yenyewe inaondoa mafuta mabaya. Moyo wako vile vile unafanya hivyo hivyo na pia inaondoa lehemu. Unapotumia parachichi, kwa sababu lina hayo mafuta mazuri, kuna zile vitamini ambazo hizo zinakaa tu kwenye aina ulimwengu wa mafuta, tishu za mafuta. Vitamin A, vitamin E, vitamin K, vitamin D, zote hizo zinakaa kwenye hayo mazingira. Lakini kuna kitu kemikali mimea inaitwa carotenoid, nayo inakaa kwenye mazingira ya mafuta. Kwa hiyo usipokula hayo mafuta mazuri, ina maana unanyima vile virutubishi vinavyoishi kwenye mazingira ya mafuta kufyonzwa katika mwili. Hiki kitu kina wingi wa vitamin A, kwa hiyo kinakuboreshea afya ya macho yako. Na pia iko na kitu tunachokiita kemikali mimea inaitwa lutein na zeaxanthin. Hiyo ni muhimu sana kwa ajili ya ubora wa afya ya macho yako. Kwa hiyo kumbe unapokula hii, macho yako hayachakai. Na hivi vitu viko na vitamini zinazokusaidia kuongeza kinga mwilini mwako. Askari wakizalishwa wengi, ina maana mavamizi yakitokea ya bakteria, ya virus, mavamizi yakitokea yoyote, hata haya ya kirusi cha corona, iwe hata ni yale ya HIV, angalau mwili wako unakuwa na kinga ya kutosha ya kupambana na kukusababisha uweze kuishi maisha mazuri yasiyokuwa na matatizo na maradhi mengine. Kwa hiyo askari hawa ndani ya mwili wanakulinda si tu katika yale magonjwa yanayoambukiza, magonjwa yanayotokana na mabakteria, lakini pia inakulinda dhidi ya saratani. Kwa hiyo ni kitu kizuri na ni vyema kujikinga na hayo. Ni afya njema kwa sababu ina madini mengi, unapata afya njema ya mifupa. Kwa hiyo unapotumia parachichi, kwa sababu tayari tunakuwa na uchakavu katika sehemu za mifupa unaokupatia inflammation ya arthritis. Unapotumia parachichi na ukalitumia vizuri, basi mwili wako unaboreka vizuri, kwamba inakukinga na matatizo na maumivu ya viungo, inakusaidia na matatizo ya arthritis, inakusaidia na matatizo mengine ya mifupa na inflammation mbalimbali. Sasa hiyo ni general kuhusu parachichi. Hayo yote niliyoyazungumza, ngoja nikwambie, yako zaidi kwenye mbegu. Haleluya. Mmenielewa nilivyosema? Mmenielewa vizuri sana? Nimeongea vitu vizuri. Lakini hivyo vitu vyote nilivyozungumza, 70% ya uzuri wa parachichi uko kwenye mbegu. Haleluya. Kwa sababu mmea umewekeza hifadhi ya kizazi kijacho kwa hiyo kwenye mbegu kunayo zaidi ambayo haiko huku kwenye nyama. Kwenye mbegu. Kwa hiyo hapa kwenye tunda Kuna uzuri, lakini uzuri 70% ya ule uzuri tuliozungumza uko kwenye mbegu. Sasa shida ni hii, mbegu tunatupa. Mtanzania tumepewa kila mche utoao. Hebu Mwanzo 1 mstari wa 29. Tazama ninawapa kila mche utoao na kila mche utoao matunda yenye, vitakuwa ndicho chakula chenu. Vitakuwa ndicho chakula chenu. Vitakuwa ndicho chakula chenu. Ningetegemea mngesema amina kubwa. Kuna lishe humu ndani, kuna afya humu ndani, kuna uzima, lakini hapo fursa ya parachichi ndiko ilikolala. Haleluya. Kuna watu tuna matatizo ya mifupa na magoti. Kuna watu tunaumwa na migongo. Ngoja nikwambie, hujawahi kufahamu habari ya parachichi, mbegu ya parachichi. Kuna watu tuna mashida ya damu, hatuna damu, tunakwenda kuongezewa damu nyingine. Hujawahi kujua siri ya parachichi. Nasema hivi, kuna watu ambao kinga zetu ziko chini, hujawahi kukutana na mbegu ya parachichi. Unajua nikizungumza hivi, ninasema hivi, hatujawahi kumuona mbegu ya parachichi akiua cancer cells ndani ya mwili. Nimesemaje? Akiua cancer cells. Hatujawahi kumuona. Yuko na nyuzi nyuzi zifaazo huyu jamaa. Yuko na nyuzi nyuzi zifaazo kuweka uwiano wa matatizo yako ya sukari, na bado tuko na kisukari na bado tunatupa mbegu ya parachichi. Yaani ngoja nikwambie, hii ingetakiwa mtu anapita nyumbani asubuhi na kusanya mbegu ya parachichi, na kusanya mbegu ya parachichi, na wewe umekula mbegu ya parachichi umeitunza. Haleluya. Huna shamba la kupanda parachichi, lakini umekula parachichi. Usithubutu kutupa mbegu ya parachichi. Usithubutu kutupa mbegu ya parachichi. Yaani ngoja nikwambie, kuna afya, kuna uzima, lakini humu ndani kuna fursa. Haleluya. Na ngoja nikwambie, huku ndani kuna kemikali zimamoto. Ili unielewe habari ya kemikali zimamoto, nitakutolea mfano. Fikiria panyarodi, vile vijana vile visumbufu vikipita kwenye maduka vinanyofoa, vinaiba, vinakwapua, vinafanya nini, vifujo fujo. Alafu sasa hivyo vinaharibu, hasa hizo kemikali zururaji zinaharibu seli zako, zinaharibu, zinavunja kuta za seli, zinabomoa, zinaleta kansa, zinaleta maumivu, zinaleta matatizo. Alafu kwa ghafla sasa uachie askari kwenye ule mtaa. Si unaona jamaa wanavyokimbia? Sasa huyu yeye sio kuwakimbiza watoke wahamie kwenye mji mwingine. Huyu yeye anafika anakong'uta, anaua cancer cells, anaua cancer cells, anaua cancer cells. Hebu sema anaua cancer cells. Unatupaje kitu kinachoua cancer cells? Unatupaje? Na kansa zimejaa na zinatisha. Zinakamata kwenye ubongo, zinakamata kwenye macho, zinakamata kwenye ulimi, zinakamata kila mahali, kwenye damu, kwenye mifupa, zinakamata. Unauaje kitu ambacho ndicho kinachokusaidia kwa ajili ya hicho? Zinasaidia kwenye magonjwa ya moyo. Mbegu ya parachichi na kuzuilia damu yako isigande. Kwa hiyo ule mshtuko wa moyo au kiharusi haupati kwa sababu ya hii mbegu. Inazuia hizo inflammation. Inasaidia tumbo lako na afya ya tumbo na mmeng'enyo wa chakula. Haleluya. Yaani hiki kitu kinasaidia. Hizi kemikali zinafanya kazi nyingi katika mwili. Matumizi yake tunafanyaje? Hebu tuone vile ambavyo tungefanya. Kwa mfano, tungeweza kufanya kitu cha namna hii. Tungeweza kuisaga namna hii. Mungu awabariki sana Spanish Tiles kwa kutuwezesha kufanya haya yote kwa vitendo. Ungeweza kusaga namna hii. Unapoisaga wewe utatumia kitu kizuri zaidi cha kusagia. Mbegu ya parachichi haitakiwi kungojea kesho, haitakiwi ukaushe kwanza, ni ya leo leo uliotumia leo leo, basi unaisaga namna hii. Kuna process kwa yule anayetaka kuanza kiwanda.
Ndio maana jana nilitaja taasisi ambazo zinasaidia zile processing floor. Lakini ukishafanya kitu cha namna hii, kwa mfano hata sasa hii ina maana ungekuwa na kitu cha kuanika, ina maana ungekwenda ukakianika, ikaanikwa ndani ya nyumba, sio nje kwenye jua, mahali kwenye kivuli, ukaitawanya mahali palipoinuka ambapo vumbi haingii. Ikishakauka kama hivi sasa, ndipo unapoondoka unapokwenda kuisaga. Lakini tayari hii imeshasagwa, kwa sababu kuna kitu kingine nataka kukionyesha, ni matumizi yake. Sasa ukiiweka namna hii, hii umeisaga tu katika matumizi ya nyumbani. Yaani ukiiweka hivi tayari iko tu ni kwa ajili yako na nyumba yako. Hapa haujafanya kitu. Tumieni ni vizuri, lakini toeni huduma kwa watu wengine, kwa sababu wewe umeamua kutoa huduma. Haleluya! Ukifikisha hatua ya kutoa huduma itakuwa kama ifuatavyo. Lakini kwanza, kabla sijafikia kutoa huduma, nataka nikuonyeshe jinsi unavyoweza kuitumia hii au hii. Hapa mbele yangu niko na nazi, na ninataka kucheza na hii nazi dakika moja pamoja na hii, na nitaongeza na tende kwa sababu ninataka unywe maziwa ya nazi, au utaita ni chai ya nazi. Ukiamua kuita chai ya nazi ni sawa. Na nimeshaweka kitu cha namna hiyo, na hapa niko na tende, na kwa hiyo ninataka kwa pamoja niziweke hizi tende namna hii, namna hii, alafu niweke maji, alafu tuone kitu unachoweza kukifanyia, yani chap chap. Ni chap chap upate kinywaji. Unaweza ukaongeza hii pia. Nataka tu nikuonyeshe namna unavyoweza kucheza nayo. Unaona namna hii, unaona eh? Unaweza ukaionyesha namna hiyo. Ni kitu kinachotumika vizuri, utengeneze kinywaji safi. Angalia hiyo, angalia rangi ilivyokolea, ina harufu nzuri. Yeah? Yaani hiki kitu kimekaa vizuri mno na ni kitamu. Ni kwa sababu tu ninayo hiyo kasumba ya uchoyo, siwezi kukuita uonje. Na uchoyo wangu hasa sio uchoyo, lakini ni kwa sababu kamuda kanakuwa ni kadogo, na kwa hiyo nikifanya kitu cha namna hii, ninataka tu uone jinsi ambavyo unaweza ukaitumia kwa namna mbalimbali namna hiyo. Ile ile ambayo sisi tunaita ni tui la nazi, ni maziwa mazuri sana ya nazi, na umeiblend vizuri, na ukiwa umeshaiblend vizuri namna hiyo, hapa tu ni kwa sababu ninakimbizana na huo muda, kwa hiyo nitatosheka hivyo, alafu niiweke kwenye glass. Nataka tuone jinsi ambavyo iko. Na hiki kinywaji unapokitumia namna hii, ngoja nikwambie, bado nitairudia hiyo. Angalia jinsi ambavyo imeiva. Unakunywa, unapata nguvu, unapata afya, macho yanaona, yani unapata uzima, unasikia mifupa inapata nguvu, lakini pia unafaidika kwa sababu damu inaongezeka. Hii nitairudia niichuje vizuri yote iishe. Kuna vitu havifai kutupa. Ukitoka katika level hii ya matumizi ya nyumbani, ni vema uitoe hapo, uipeleke kwenye commercial level. Hii sasa ndio iko tayari. Na mimi tayari leo niko na wafanyabiashara wawili, na wakaribisha mje haraka sana, wawili ambao wako tayari kuitoa katika level ya kiwanda changu cha jikoni, wanaenda wenyewe kuiuza reja reja. Hela yangu tafadhali. Yaani namna hiyo. Asante. Ngoja kwanza, unajua hela lazima ihesabiwe kwanza eh. Naona namna hiyo, alafu na imekaa namna hiyo. Huyu yeye ndiyo atakaye kwenda kuiuza reja reja. Sasa nendeni mkauze reja reja. Ikifika katika level hiyo ya kiwanda, tumekwenda kutoa huduma. Na mimi hapa Tumaini Litokalo Jikoni tayari ninatoa huduma kwa watu wengine. Mimi ninapata, yule anapata, mkulima anapata, mfanyabiashara anapata, msafirishaji anapata, mwokota mbegu polepole huko kwenye majumba anapata, viwanda vinakuwepo, wanalipa kodi, yaani nchi yetu inaendelea. Hapo bado hujavuka mpaka, unaendelea, pesa yako unayo. Ni kwa sababu Hapa sina mfuko. Pesa yako unayo. Ngoja nikwambie, maisha yako yanaenda, unajenga nyumba, unasomesha watoto na unakwenda. Tumaini litokalo jikoni. Viko vitu vingi tunavyoweza kuvifanya, lakini Mungu anaangalia na tunavyolia na umaskini na ugonjwa. Mungu anasema laiti watu wangu wangenisikia. Mungu anasema laiti watu wangu wangenisikia. Yaani unajua, anasema laiti watu wangu wangenisikia. Hebu Mungu na azidi kutufungua macho.